Ikiwa tunaenda mwishoni mwishoni mwa tamasha letu la mziki mnene hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, tuko na Badman Tundaman. Yo mzee, inakuwaje?
Yeah, fresh vipi?
Salamu alaikum.
Shwari.
Kama kawa.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hongera kwa show mzee wangu.
Bana nashukuru bwana mimi.
Umewakumbusha watu vitu vya zamani, watu wamepagawa pale.
Kweli mimi najua watu wamemisi nini, audience anataka nini. Nimeona ngoma nyingi sasa hivi vimepigwa watu hawajafanya, hawajapokelewa sana. Nikajua hapa kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, nimefanya kitu kikubwa, nimeshukuru Mungu.
Ulishawahi kuwaza labda uje upige show ya ngoma za zamani tu? So umeona vibe lake pale.
Ya kweli na plan hiyo, maana nimeona watu wana kiu sana ngoma za zamani, hawazisikii, hawapati sehemu za kuperformiwa. Kwa hiyo hiyo plan ninayo na nafikiri nitaifanyia kazi.
Okay. Hongera sana kwa mwaka huu, umefanya vitu vingi sana, hata kwenye ngoma za kushirikishwa zimepenetrate sana. Kitu gani ambacho umekirekebisha na mwaka huu ikaja ya kitofauti sana kutoka kwa Tunda?
Mimi kama bidhaa tu. Mimi kama bidhaa najitwist kutokana na bidhaa yangu inavyokuwepo. Kwa point kubwa ni kwamba najua kujitwist kwa na generation ya sasa hivi. Sasa mimi muda mrefu bwana nimefanya game, kwa kuna generation imepita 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 na kupita na kupita.
Okay.
Kwa hiyo najua jinsi ya kujitwist kuja kwenye generation ya sasa hivi.
Okay. Kwa nini uliwaza kumweka Harmonize kwenye Badman?
Ya Badman kwa sababu nimeona Harmonize ni Badman, maisha yake anaishi ya uhalisia kabisa. Ya uhalisia kabisa. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba bora awepo. Maisha yake anaishi ni maisha ya kibadman, nimeona sio kitu kibaya kuwepo.
Okay, sawa. Unamwambiaje mtu au shabiki anayesema Tundamani amebuswa na Harmonize kurudi kwenye game?
Amna mimi kwenye muziki, yani mimi naweza kwanza nimemboost yeye. Kwa sababu nimeona nimefanya ngoma nyingi. Mimi muziki wa kitambo, yeye mwenyewe Harmonize kwamba Tunda Man muda mrefu, tangu yuko shule. Kwa mimi ndio nimeona nimeminspire yeye pia kwa kufanya vitu magoma mengi makali kama hivi.
Okay. Chemistry yako na Harmonize ikoje? Ulimwanza kwenye game, mlikuwa mnawasiliana au mlikuwa mnawasiliana before hata game? Ngoma.
Kabla. Yaani mimi kabla kwa sio mshikaji wangu. Kwa hiyo lakini baadaye ndo akaja kuwa mshikaji wangu, lakini baada ya ngoma. Kwa hiyo nilimfikiria tu kama anaweza kufanya kitu kizuri, nikampa hiyo idea, akasema hii ngoma kali, akarekodi, akaua.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna vitu ambavyo uliandika kwamba Harmonize anasaidia watu wengi sana. Kitu gani ambacho ulikiona kwake na alifanya nini?
Maana yeye niambia Tunda, vipi mbona ngoma tusha rekodi ngoma kali? Kwa nini tumeiacha? Kama nataka nijue jinsi ya kushoot nini nini, nikasema usika, mimi najua wewe la kushoot unaweza kuwa unayo au ukawa huna, lakini mimi ninalipia hii ngoma. Alafu kishailipia what next? Akasema mimi nailipia tu ngoma iende duniani. Kwa hiyo yani alilipa video bila kujali yeye apata nini wala anampa nini.
Kuna malipo ambayo anarudi baada ya kuuza muziki au ametoa hela alafu ikaisha?
Ametoa tu, amebless tu. Amebless tu hiyo. Ama kitu tunakipata.
Okay. Sawa, hongera kwa EP 2022 EP.
Yes.
Kwa nini iwe 2022? Ni nini ambacho ulikifikiria ukaandika hilo jina?
Ya ni mwaka ambao nilipata hela pamoja nyingi kuliko mwaka wote wa muziki. Ni mwaka ambao nimefanya ngoma kali ya kwa training namba 1 ndani ya masaa 10. Ni kitu cha kutisha sana.
Yeah. Badman, eh?
Yes. Yeah.
Kwa mwaka huu ulipata kama kiasi gani ambao hukuwahi kukipata mwanzo?
Ni kingi, siwezi kusema kwa sababu hizi hela na kuna vitu vinaingiliana.
Okay.
Lakini point kubwa ni kwamba nilipata tu hela nyingi ambayo nimeheshimu mwaka 2022.
Okay, sawa. Nimeangalia ile EP na baadhi ya comment wakati umeposti, watu wengi sana walikuwa wanataka kuisikia collab yako wewe na Alikiba. Ni kwa nini walikuwa wanamtaja Alikiba zaidi kwa wakati kuna wasanii wengi ambao wako kwenye EP?
Yeah. Alikiba ni mtu ambaye tangu 2015 nilifanya naye ngoma, sifanya naye ngoma nyingine yote, tangu fanya Msambe Nungu. Kwa watu walikuwa na kiu wa kujua nini kinatokea. Yes.
Okay, sawa. Nani ambao tunamwaza kwa ajili ya collab nje ya EP ambao labda Tunda unamtarget kabisa, huyu ni lazima nifanye naye?
Mario. Na nishaongea naye na tushabageni nini cha kufanya. Kwa hiyo soon ngoma itatoka.
Unalipia kiasi gani kwa Mario? Kwa Mario umelipia kiasi gani? Kwa ajili ya kuomba collab.
Kulipia? Mimi mdogo wangu usilipi hata 100. Yaani yeye atakao atumie hela kufanya collab na mimi.